Naitwa Mwalimu Sauzian Abubakar Mushi, nimetokea shule ya msingi ya Hassan Mwinyi iliyopo manispaa ya Temeke, kata ya Tandika. Kuna baadhi ya walimu kweli wanaweza kuwa wako wakali, lakini naamini asilimia karibia 90 ya walimu wote wana tekniki za ufundishaji na hawa wakali katika mazingira yote. Kuna mazingira mengine ambayo yanampasa mwalimu kuwa mkali na kuna mazingira mengine ambayo yanampasa mwalimu kuwa katika hali ya kawaida, kwa sababu kuna principle nyingi za ufundishaji. Moja, kuna principle inasema mwanafunzi anapokuwa mbali basi mwalimu unahitaji kumsogeza awe karibu, na atakapokuwa karibu basi unahitajika umsogeze kidogo hawezi kuwa mbali, ili kumwezesha yeye kuweza kujifunza na wewe upate nafasi ya kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo sio mazingira yote yanamfanya mwalimu anaweza kuwa mkali. Njia ambayo inaweza kumfanya mwanafunzi akaelewa kwa urahisi saizi ni njia ya kumfundisha kwa kutumia vitendo halisia. Kama unazungumzia swala la ukoloni, ni vyema basi ukawaonyesha watu mbalimbali kwa kutumia vitendo, picha. Kwa kutumia njia hiyo ni njia rahisi ambayo itamsaidia mwanafunzi ataweza kujifunza, lakini pia itamsaidia kuweza kutunza kumbukumbu kwa yale ambayo anaweza kujifunza. Kama mnavyofahamu, vijana wetu sasa hivi wana mambo mengi, wanaishi katika mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo kutumia baadhi ya vitu kama hivyo, kwanza vitawajengea wao waweze kutunza kumbukumbu, lakini pia utawavutia katika mazingira ya shule, kupenda shule na kujifunza kwa urahisi zaidi.
Naitwa Samir Al Muhammad, nasoma shule ya Al Hassan Mwinyi, darasa la 4A. Nitaelewa akifundisha kwa vitendo. Na washauri asipende kutumia fimbo kwa sababu fimbo haibadilishi tabia ya mwanafunzi, isipokuwa atumie vitendo.
Jina langu ni Brian Chandrobose. Nimekuja hapa na wageni wangu kutumia kampuni inaitwa Fortune and Friends Theatre Company. Tumekuja kuleta michezo kwa wanafunzi wa mashuleni ili tuwavutie wajiamini kwamba wanaweza wakafanya chochote wanachotaka kufanya, ili mradi wafanye kazi sana na wakae shuleni na wanaweza wakaenda duniani wakawa watu wana muhimu sana. Hii kampuni nilianzisha na rafiki yangu Ulaya kwa sababu nilienda nikaishi kule miaka 14, nikataka kurudi nyumbani kufanya kitu, kuwafanyia kitu wananchi wangu, umeona, kwa sababu dunia yetu sasa hivi ni kubwa sana na watu wanaweza wakaenda mbali, sio ngumu sana kwenda mbali, lakini mara nyingi watu wanajiweka chini, umeona. Kwa hiyo sisi tunataka kutumia theater kuengage watoto, to inspire them, kuambia kwamba you need to have self belief because you are capable of doing whatever it is you want to do, umeona. So hiyo ndo the main lengo la kampuni yetu. Program yetu ina faida kwa sababu mimi nakumbuka nilivyoishi Tanzania, element ya theater sio kubwa sana. Na sio kwamba masomo mengine hayana muhimu, yani masomo mengine huwezi uka replace, lakini tunaweza tukajitahidi kuongeza kwenye mambo ya theater kwa sababu theater inafanya kitu cha kwenye watoto, inawafanya wawe na nguvu kuongea, inawafanya wawe na nguvu kuinteract na wenzao, yani kuwafungua kwenye possibilities ambazo wanazo. Ndio maana naona hii ni different angle ya kuangalia the same issues that the country faces.